Fayuhillunahu wa yuharrimuna makanahu shahran akhar, wanahalalisha kuendelea na vita ndani ya mwezi mtukufu. Kitendo wanachokifanya ni kusema utukufu wa mwezi haujafika bado, utaanza kipindi fulani. Ujanja wa watu. Kwa hiyo mtu ana lake la uhalifu, ndo nikatoa ule mfano, anaweza akatumia tu hata kanzu ya Kiislamu, kofia, kumbe anapitisha kreti zake za pombe kwenye vituo vya polisi. Kwa jinsi anavyoonekana na kikapu chake juu kaweka kitabu na mtasbihi, mzigo wa shehe. Kwa anatumia ule muonekano, maana yake wa shehe aheshimiwe tu, na maadam si maarufu, hajulikani, watu wataangalia muonekano na mavazi. Shehe, basi shehe nenda. Mmenifahamu vizuri? Nishawahi kutokezea hii kesi hapo Mwera polisi, miaka hiyo ya 68 sijui au 67. Kuna mtu mmoja alikuwa anaonekana ni mstaarabu, ana heshima, anatoka toka zake Kiboje huko, anakuja zake mjini na kikapu chake mwenyewe juu huweka vitabu viwili vitatu na mtasbihi. Akipita hafanyiwi mashaka, anaonekana shehe. Lakini si unajua watu wa mizengwe hufanyishiana, wamedhulumiana huko kwenye mauziano, wakamchoma bwana, kuna kikapu fulani, afande fulani kikague vizuri, kwenye gari fulani kinakuja, humo mna mzigo. Ilipofika gari Mwera imesimamishwa, afandi kapekua mizigo mpaka akaja kwenye kile kikapu, kafungua fungua chini kakuta puto za gongo. Akauliza, kikapu cha nani? Ustazi kimya, mwenyewe mzigo huu nani? Akaomba kwenda chooni, kumbe kasepa, katoroka, kaenda zake. Sasa siku nyingi hupita kwa sababu ya muonekano. Makafiri ndo huwa wanafanya hivyo. Sasa usijifiche kwenye jina la Mungu, usijifiche kwenye kivuli cha dini ukaitia dini kasoro wakati wewe si mtu wa dini, ni kosa. Na hawa walikuwa wanafanya mambo ya kidini matukufu, wanayaingiza kwenye ratiba zao, halafu wakapanga na kupangua, wakaongeza na kuzidisha kama wanavyotaka wenyewe au kupunguza kwa maslahi yao ya kidunia. Wakaambiwa wanafanya ziada kwenye ukafiri. Unapangua kalenda ili jambo lako baya litimie. Kaannahum yastaqriduna hurmata shahrin li shahrin ghairihi, kama kwamba mchezo waliokuwa wanaucheza wanaukopa ule utukufu wa mwezi huu, siku hizi 2 3 au 10 15, hizi tukufu tunazikopa, tunauondosha ule utukufu wa siku hizi, tutakuja kuulipa kwenye mwezi ujao kuanzia tarehe fulani kwenda mbele. Yani wanayatwisti mambo Mungu kesha yaratibu, lakini yawiane na mipango yao wenyewe ya kawaida. Kwa zile siku fulani tukufu wanazikopa, wanaziondosha kwenye utukufu, wanasema tutakuja kuzilipa kuanzia tarehe fulani, ndo tutaanza kuhesabu utukufu kwenda huko mbele, wakati mambo yao yashatimia. Farubama ahallu almuharram, inawezekana wakauhalalishia mwezi mtukufu wa Muharram ambao ndo mwezi wa kwanza wa mwaka. Waharamu Safra, wakaja wakauweka utukufu wake kwenye mwezi wa mfunguo tano. Mfunguo nne Muharram ni mtukufu, lakini wana haja nao kufanya mambo yao, watauondosha utukufu wa Muharram waje wauweke kwenye mwezi wa mfunguo tano Safar. Yani wanapangua wanavyotaka tu. Sasa kalenda hiyo inaendaendaje? Kwa mfano nyewe wenyewe mkiangalia. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo wakati wa ujahilia.
Yukmalu fil ami al-arba'ati al-ashhuri muharramati, wanaweka ratiba au utaratibu utakaoonekana ile miezi mitukufu minne ndani ya mwaka imepatikana sawa sawa. Si siku fulani tu ndo tukufu, tutaziakhirisha ndani ya kipindi hiki. Siku hizi tutakuja kuziweka utukufu wake kwenye mwezi ujao, kwenye mzunguko wa mwaka, zile siku tukufu zote ziwe zimepatikanwa. Sasa inawezekana kwa mfano Waislamu waseme Ramadhani ya mwaka huu bwana imekuja kipindi kibaya cha jua kali, tuleni kwanza, lakini tutakuja kuifunga mwezi Juni kutakopoa na baridi baridi kidogo. Mungu anakubali hivyo kweli? Ramadhani ishafika, lakini sasa hivi ngangari, joto jingi, tuleni bwana. Wakubwa waseme tuleni, tunyweni, tustarehe. Hizi siku tutakuja kuzifunga msimu wa baridi. Mungu anataka mumrekebishie kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wakati huo wa ujahil wanafanya washirikina mambo kama hayo. Yudhallu bihi alladhina kafaru, kwa mpango kama huu wa kubadilisha kalenda, wale makafiri toka hapo makafiri, lakini walikuwa wanapotoshwa. Yudhallu biha alladhina kafaru, bihi alladhina kafaru, walikuwa wale makafiri wanapotoshwa zaidi, wanapangiwa ratiba hizi na wakubwa wao, na wao walikuwa wanaziunga mkono, wanazifanyia kazi. Yudhallu bisababihi alkafirina dalalan ala dalalihim, makafiri walikuwa wanapotozwa, wanawekwa kwenye upotovu pamoja na upotovu ambao toka hapo wanao. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, mwezi huu huu wa Muharram kwa mfano, mwaka fulani wataufanyia haki yake iwe ni halali, na mwaka fulani wana haja nao wataharamisha uhalali wake, wauondoshe, waje waulipe kwenye siku nyingine. Ndani ya mwaka kalenda inabadilika badilika mara kadhaa. Yuhilluna almuharram, wanayahalalisha yaliyoharamishwa aman, mwaka mmoja. Mwaka fulani ukija wana haja nao, yale ya halali ndani ya mwaka huo watayaharamisha kwa interest zao wenyewe binafsi. Washahra aman wa shahra, mwaka na mwezi. Wa shahru alhalali, na ule mwezi wa halali, aman, wanauakhirisha mwaka fulani. Fayajaluna hadha makana hadha, wanapangua matokeo, wanajalia mwezi huu ni mahala pa mwezi ule ambao tuliutumia kwa mambo yetu, tunauweka sasa kwenye mwaka huu ndani ya mwezi huu. Wala aksu, na kinyume chake. Anaweza akasema sasa hivi tuanze mwezi mtukufu, wa uheshimu, wafanye yale yanayotakiwa kufanywa, kwa sababu ukifika huo mwezi wenyewe mtukufu wana jambo lao. Kwa ule utukufu wanaweza wakauanza kama tunavyofanya jamu takdimu na jamu taakhiri ya swala. Umefahamu eh? Umekuja mwezi mtukufu wanataka kuutumia, basi ule utukufu wake watauondosha, wauakhirishe, waje wauweke baadaye. Au kuna siku hapo mbele kwenye mwezi mtukufu wana jambo lao, utukufu wa kule mbele watauleta huku nyuma, wauheshimu kabisa, ili ukifika wakati fulani wafanye jambo lao. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Liwatiu iddata ma harrama Allah, walikuwa wanafanya hivi ili kuharibu yale mambo ambayo Allah ameyaweka kwenye utukufu. Wamepangua nidhamu ya siku ambazo Allah alitaka ziheshimiwe, zitukuzwe. Liwafiqu iddata al-ashhuri al-hurum al-arba'ati, wako makini wakizitumia siku tukufu 15, hizi siku 15 watakuja kuzilipa siku nyingine zisizokuwa tukufu, waseme hizo ndo tukufu, ili idadi ya siku tukufu ndani ya mwaka ije sawa sawa.
Walikuwa na umakini kiasi hicho. Fayuhillu ma harrama Allah, kwa hiyo walikuwa wanajihalalishia mambo kuyafanya ambayo Allah ameyaharamisha kwenye wakati fulani. Wanajihalalishia kufanya mambo ndani ya wakati ambao mambo hayo Allah aliharamisha, kwa sababu tu ya kusema utukufu haujaja bado, tumeuakhirisha, utukufu wa siku hizi utakuja kuanzia tarehe fulani. Wanajitengenezea fursa ya kuyafanya mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Fayastahillu bidhalika ma haramahu Allahu, kwa utaratibu wao huu walikuwa wanayahalalisha mambo ambayo Allah ameyaharamisha, wanayafanya mambo ya makosa ambayo hawakupaswa kuyafanya ndani ya siku hizo, lakini kwa sababu tu ya werevu wao, akili zao zilikuwa zinawatuma wamchezee hadaa Allah kiasi hicho.